Karibu sana katika tamthilia pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Dunia. Moja kati ya tamthilia ambayo imesumbua sana katika mitandao ya kijamii na tuzo mbalimbali kutokana na umahiri wetu wa kuandaa filamu, lakini pia umahiri wetu wa utunzi wa story mbalimbali. Kikubwa zaidi nikwambie leo tunakushurushia tamthilia mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la I Love You My Teacher ambayo imechezwa na Clamvevo. Lakini nikukumbushe tu tunaendelea na hii tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Dunia. Dunia nikukumbushe wapi pale ambapo tuliishia na wapi ambapo kipande hiki tumekwenda kukiachia kwa siku ya leo. Pale ambapo tuliishia tuliona kabisa mwanakaka ambaye anafahamika kwa jina la Manyanya ameenda kutembelea katika nyumba kina Matrida, anaomba kupikiwa chakula, lakini pale katika familia ile anawakutaga watu wawili ambaye anamkuta Matrida pamoja na rafiki yake Catherine. Lakini leo Catherine hayupo, ameenda wapi? Ndio swali ambalo tulibaki nalo katika episode iliyopita. Lakini tukiendelea na episode hii kabisa, nikukumbushe tu usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment hapo chini ili uweze kutupa shavu kubwa sana. Tuendelee kutoa vigongo vikali kabisa kama hivi hapa na vigongo ambavyo tutakwenda kuvishusha siku ya leo ambavyo vimechezwa na kina Clamvevo, inaitwa I Love My Teacher, bonge moja la tamthilia ambalo hautaweza kujutia wala kupoteza bando lako. Kikubwa zaidi usisahau kudondosha alama subscribe. Hapa tunaendelea na tamthilia yetu tamu kabisa ambayo inaitwa Dunia. Hapa tunaona sasa Matrida amemwambia kwamba hamna shida kaka, ila Kathe leo hayupo, sijajua ameelekea wapi. Ikabidi pale wa Matrida pamoja na jamaa ambaye anaitwa Manyanya waingie ndani, basi muandalie chakula kama brother wao. Baada ya hapo tunaona kabisa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Catherine pamoja na Matrida pamoja pia na mtu mzima mzee wa kazi ambaye mimi napenda kumuita Mr. Kimzula. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Chuga. Huyu Chuga anampenda sana mwanadada ambaye anaitwa Catherine. Lakini cha ajabu leo mwanadada Catherine anamwambia kwamba sikutaki, naomba kila mtu ashike 50 zake. Sasa hapa Chuga yupo kwa kina Kasa analia. Yaani analia kinoma noma Chuga. Yaani ukiona mwanaume analia ujue kweli ameumizwa. Sasa cha ajabu mwanadada Kasa anamwambia sikupendi. Hata kosa ambalo amefanya Chuga haieleweki amefanya kosa gani. Sasa hapa Chuga anaomba msamaha Catherine. Catherine anataka hata kumuonea msamaha, hata kumuonea huruma. Lakini hapa mwanadada ambaye anaitwa Matrida. Matrida sasa ndo amekuwa kama linka, au nikisema kwa lugha ya Kiswahili amekuwa kama kiunganishi. Sasa anaanza kumconnect kati ya mtu mzima ambaye anaitwa Chuga, lakini pia na rafiki yake ambaye anaitwa Catherine. Lakini pia mtu mzima Chuga analia kabisa kwa mwanadada ambaye anaitwa Matrida. Matrida, naomba uniombee msamaha shemeji yangu, nampenda sana mwanadada ambaye anaitwa Catherine. Lakini Catherine hataki kumuelewa kabisa. Anakwambia Chuga, nimekwambia sikutaki, mwanaume gani ambaye king'ang'anizi? Chuga analia, Chuga anasema kwamba yaani utacheka kabisa Chuga sababu zake ambazo zinajitetea. Anambia mimi nimetoka Chuga, mimi ni mdudu kabisa, yaani mimi ni mdudu. Ukiona mdudu analia ujue kweli ameumizwa. Mdudu kwanza aliage sifa mdudu alie. Mimi nalia kwa sababu Catherine nimempenda sana. Shemeji, naomba uniombee msamaha kwa Kasi. Sijatenda kosa lolote. Wala sijai kumtendea kosa lolote na tumetoka mbali sana. Kasi nampenda. Lakini mwanadada Kasi hataki hata kumsikia. Ikabidi sasa mwanadada ambaye anaitwa Matrida atumie tu roho ya ubusara na roho ya ungwana kabisa, akamwambia Chuga, nakupenda sana shemeji yangu, lakini naomba nikushauri kitu kimoja. Catherine saizi amevurugwa. Kwa hiyo njoo hata siku nyingine tu uweze kukaa naye chini, mimi nikiwepo, afu tukombee msamaha kwa pamoja, mwisho siku mambo yatakaa sawa. Ikabidi Chuga pale akubali, aseme sawa, nimekuelewa sana shemeji, lakini nakutegemea sana. Chuga amechanganyikiwa, yani leo hajavaa hata mzula wake ambao anavaga. Yani leo nywele zimekaa ushagalabaga ya miaka ngapi? Yani amevurugwa kabisa Chuga, mapenzi yanauma. Kwa hiyo Chuga ikabidi aondoke na t-shirt yake ya Real Madrid. Hatari, ama ondoka kabisa. Lakini huku cheki ujinga ambao anaongea mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kase. Anasema sasa mimi yani nimejisikia vibaya sana. Kumbe cha ajabu ambacho kilitokea, kumbe katika episode iliyopita tuliona mwanadada ambaye anaitwa Matrida yupo anaongea pale mlangoni na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Manyanya kuhusiana na swala moja la kupika chakula, lakini Matrida alikuwa anajua kuwa Catherine yupo wapi kwa wakati huo, ingawa alionekana kama afahamu. Ingawa pia mzee mzima ambaye anaitwa Manyanya alimuuliza kwamba Catherine yupo wapi, akasema kwamba sijui. Kumbe alikuwa anasikia maneno yote ambayo alikuwa anazungumza, wanamzungumzia yeye. Kwa hiyo sasa mwanadada hapa anamwambia huyu Matrida, anasema kwamba yani amenichukiza huyu Chuga. Chuga mimi naachana naye kwa sababu mimi simpendi kwa sasa, nampenda Mr. Manyanya kwa sababu Manyanya ndio yupo katika moyo wangu. Lakini huku tunaona kabisa huyu mwanadada anajishabidua kabisa, anasema kwamba mimi Manyanya ndio yupo katika damu, lakini pia mimi ndio Mrs. Manyanya kwa sababu Manyanya hawezi akaniacha wala hawezi akanikataa.
Yaani ni akili ya kijinga kabisa ambayo anaiwaza. Yaani unamwazia mtu ambaye hata siku moja hujawahi enda kumfuata, hujawahi enda kueleza hisia zako, lakini anazidi kuachana na mahusiano ya mtu ambaye anapendana sana. Nakumbuka usemi wa Nelson Mandela ambao ulisema hapo before. Aliyosemaga hiki kitu ambacho kinatokea, hiki kitu ambacho kinazunguka. Nelson Mandela, rais wa kwanza Afrika Kusini, alisema kwamba some women are stupid because we love a man with a television not vision. Yaani baadhi ya wanawake ni wapumbavu kwa sababu wanampenda mwanaume mwenye television na sio mwanaume mwenye maono. Kwa hiyo huyu mwanadada anamkataa mwanaume ambaye ana maono, lakini anakuja kumpenda mwanaume ambaye atamuona kwenye television ya mume wake ambaye hapo baadaye. Kwa hiyo sasa ndio kitu ambacho kinatokea katika penzi la Catherine pamoja na mtu mzima Chuga. Kwa hapa tumepita katika episode hii, lakini katika kipande hiki tunakuja kuona sasa katika familia ya Manyanya. Manyanya yupo na mke wake, wanapiga story mbalimbali. Mara ghafla shemeji akaja. Mavazi ambayo amevaa shemeji of course sio mazuri, lakini sasa tunajua mzee wa kazi, yani mzee Manyanya hajaivumilia ujinga wowote ule. Sasa Manyanya baada ya kukaa sasa akaanza kuongea, akasema sasa shemeji unavaa hizo nguo una maana gani? Au nimetoka kuoga unakuja na hizo nguo, yani anamvaa kanga moja afu mimi ni shemeji yako, haujui kama mimi ni as na wewe ni chanya. Mwisho siku kama sumaku magnetic zikivutana inakuwaje? Au let's say kanga imedondoka hapo chini inakuwaje? Hasa cha ajabu sasa hiki ambacho Manyanya ameongea, ikabidi sasa mwanadada ambaye anaitwa Violet, yani mke wa Manyanya, aanze kumsaidia dadake. Anamwambia mume wangu tatizo na akili ya kishamba sana. Yani wewe ni mshamba, mshamba dunia 200, kwa sababu yani wewe unaona dadangu ametoka kuoga, afu unataka avae nguo gani? Unataka avae gauni. Lakini Manyanya akaeleza vizuri, akasema nimeongea hivyo kwa sababu najua kabisa mtu akitoka kuoga basi inabidi abadilishe nguo, asije katika maeneo ya watu, kwa sababu lolote inaweza ikatokea. Mwisho siku mwanadada huyo ambaye anasemwa sasa, ambaye ni dada mtu, yo, shemeji sasa akaanza kujibu, akamwambia shemeji, mimi nikwambie ukweli, wewe shemeji una akili ya kizamani, you mediated, yani medieval people, kwa sababu nimetoka kuoga afu nataka nivae gauni. Hivi akili zako zinasoma vizuri? Akabidi aondoke sasa baada ya kusemwa vibaya. Na pia cha ajabu kilichotokea pia, mwanadada anatakiwa awe pamoja na mume wake katika kukemea swala zima ambalo limetokea, lakini sasa Violet anamkandamiza mume wake, na pia Violet akaondoka tena akamfuata dadake. Jamaa ikabidi sasa abaki sasa mpigwa na butwa. Hiki kitu gani ambacho kinaendelea katika hii familia eh? Jamaa sasa anasema mimi sumaku, yani lazima hapa, yani jamaa anajieleza kwa hisia kabisa, anasema kwamba mimi ni chanya lakini yeye ni hasi. Kwa hiyo sasa hapa ni kama sumaku Viking, yani jamaa anaeleza lakini anaeleza peke yake, lakini watu wote wameshaondoka. Yani dada mtu pamoja na mdogo mtu wameshaondoka, kuonekana kama jamaa anaongea vitu vya kipuuzi, vitu ambavyo havina hata maadili. Nini ambacho kitatokea katika episode inayofuata kutokana na hii ndoa ya mtu mzima Manyanya pamoja na Violet? Kwa sababu ndoa kama inaingia dosari kubwa sana kutokana na dada mtu mambo ambayo anayafanya. Tunakumbuka jambo la kwanza alilofanya, alimchukua mke wa mtu, alimpeleka katika party bila hata ruhusa ya mume wake, na leo anakuja na kanga moja katika eneo la sebule. Mwisho wa siku Manyanya mpaka akashindwa kuvumilia, akaamua kumchana. Kipi ambacho kitafuata katika episode inayofuata? We call me back OTKI.